Wacha hapa.
Ngaiza.
Ngaiza.
Yeah. Good to see you my brother.
Niambie Aule.
Na safi. Safi sana, Mungu ni mwema.
Ni mwema sana hizi.
Yeah.
Kila siku, kila wakati.
Kila wakati yeah. Safi sana.
Karibu mzee.
Asante. Wamekupatia kabisa, wamekuweka kwenye kiti cha ufalme. Yani wengine wangekuweka kwenye kiti kama hiki nini.
Si ndio?
Lakini hiyo ni crown kabisa iko hapo.
Yeah.
Kabisa mzee.
Na anastahili hilo.
Safi. Yeah, he deserve.
Machache ya kumweleza Profesa Jay tumemweta leo, tumemleta hapa ama tumemwita hapa kumpa maua yake, maneno mazuri yale ambayo mara nyingi mtu akishadondoka ndo huwa yanasemwa.
Yeah.
Umeelewa? Ah, bwana yule alikuwa mtu fulani. Ah, bwana yule, zinakuwa nyingi.
Yeah.
Sisi tunampa maua yake akiwa hai na ayasikie. Nini unataka kumwambia Profesa?
Yeah. Labda mimi nitakuwa narudia tu.
Rudia.
Kwa sababu naweza nikasema kati ya wasanii wote nchi hii, Jay anaweza kana ananijua sana labda kuliko wote, na mimi naweza nikanamjua Jay sana kuliko wasanii wengine wote, kwa sababu tumekuwa huko chini, yani kabla tujawa sisi.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Ukiona kwenye familia yao wote ni rafiki zangu, ni ndugu zangu. Ukiona marehemu mama yake, mimi nilikuwa naenda nyumbani kwake na anafungua mlango naingia. Same to him.
Kimara hiyo.
Acha Kimara, Ukonga magereza.
Du.
Si unanielewa?
Yeah.
Hiyo way back
Yeah.
Hiyo kota hiyo mzee.
Ikota pale. Nyumba ya kwanza tu hapo kushoto.
Kwenye kanisa la Roma.
Si umenielewa? Na ukiona mama yake Black Rhino hadi nyumbani kwake, Jay amewahi kunipeleka. So hii kwangu mimi ni familia. Na hata ukitaka kujua ni hivyo, hata wakati anaumwa amelazwa hospitali, mimi nilikuwa ni watu wachache walioruhusiwa kwenda kumuona, kati ya watu wachache.
kati ya watu wachache.
Na nashukuru alifumbua macho akanicheki akasema, Aule, unajua tunaitana vice versa. Mimi namuita Ngaiza, ananiita Aule.
Okay.
Akasema, Aule, umekuja. Nilisikia faraja sana.
Wow.
So Jay anajua heshima yangu kwake hajawahi kushuka.
Yeah.
Kitu ambacho wengine hawakijui, imewahi kuzungumzwa beef mimi na Afande Sele, si ndio?
Yeah, ndio.
Hivi mnajua ile beef ilikuwa ni kwa sababu gani? Mfalme wa Rhymes.
Hatujui, ndio tuambie.
Tuambie.
Mfalme wa Rhymes.
Yeah.
Ambayo mimi siku zote huwa naamini ule usiku Profesa Jay ndiye alitakiwa awe bingwa. Kwa sababu alikuwa na hits kibao.
Okay.
Jay hajawahi kutoa ngoma ile ambayo ilikuwa inayumba.
Sasa mbona kuna jina linajitokeza la Solo Thang, ni kama mwathirika mkubwa sana yule.
Hapana, yani Solo naye alikuwa ule ule ambao nilikuwa nawakilisha mimi. Mimi ndio mtu wa kwanza kuambia watu jamani, nimeambiwa Sele kapangu. Tena nilimwambia Solo, akanibishia, baadaye yakatokea. So mimi ambacho nilikuwa nakiona kwa ule usiku, Jay ameshirikishwa kwenye mtazamo ya Afande Sele
Ndio.
Yeah.
na ameikanya kweli kweli mule ndani,
Yeah, kabisa.
Hatari, kapiga chorus kali, verse kali.
au sio? Alafu yeye mwenyewe binafsi alikuwa na madude yake. Sasa huyu mtu anakujaje kushindwa? Yaani mimi ndio nilikuwa niko hapo.
Hiyo mtazamo wenyewe ameshiriki asilimia kubwa sana.
Asilimia kubwa chorus, verse, afu imeenda.
Chorus, verse, noma.
Yaani mule ndani
Sioni sababu za kuhangaika kwenye mitaa kama una kipaji uweje ufe na njaa?
iweje ufe na njaa?
Unakufaje na njaa wewe?
Unanielewa sio? Jay kwa
Kwa hiyo unahisi alidhurumiwa wakati ule?
kabisa, yani kabisa. Yaani hata ukiniamsha saa 9 usiku nitasema bingwa wangu mimi alikuwa ni Jay. Yaani hata nilikuwa sijizungumzii mimi.
Lakini ile kitu ilileta athari kubwa sana kwenye tasnia, kwa sababu kutoka pale makundi yakawepo, na sidhani kama ule utaratibu uliwahi kurudi tena. Yale mashindano nadhani yalikuwa ni mwanzo na mwisho.
Yalirudi tena next year, lakini tukaitana tena, jamani, haya yanatuangusha. Unajua siku zote ukishinda kwenye mashindano hadhi yako inapanda. Hata ukidhulumiwa ukishindwa hadhi inashuka.
Yeah.
Kwa ni hatari sana kuingia kwenye mashindano ambayo ya kupanga panga.
Sogi, tusikuchoshe.
Ngoja kwanza, usinyamazishe mtoto vipi?
Ndio. Naona muda kidogo sasa.
Unapewa historia.
Kwani Jay ameshiriki kwenye ngoma zangu mbili.
Sawa.
Okay.
Kitu ambacho Jay labda hajawahi kufanya kwa wasanii wengine.
Hata labda ameshirikishwa kwingine mmoja mmoja. Mi Jay amechapa kwangu kwenye Bado na Kutesa remix, amechapa kwenye Mtikisiko. Jay nilikuwa naweza nikamwamsha muda wowote na akasema bwana, ndugu yangu kweli twende tufanye. So haya maua mnaompa yule jamaa ana deserve more and more, yani kuliko hata hiki.
Exactly.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka kwa kumaliza uzungumze na kama ni artist wa sasa ama wale vijana ambao wanafuatilia game ya Bongo Flava. Nadhani kuna mengi sana.
Yeah.
Alisema hapa P Mawenge
Mawenge.
Yeah.
kwamba anatamani kujua files za profesa zinahifadhiwa wapi, apite nazo kwa sababu kuna maarifa mengi.
Yeah.
Vijana wanaweza wakaokota nini mazuri ya profesa, wanaweza wakajifunza kitu gani?
Mi nadhani vijana waache kuwasikiliza Migos, au sio? Warudi nyuma wachukue album za Jay, wakae wasikilize, waache kusikiliza Migos, sijui Kendrick Lamar, sijui nini nini, wala hawana uhalisia wa maisha yetu.
Waje kuwasikiliza? Oh yeah.
Waje kwa yule mzee wasikilize ngoma zake, wakitoka pale watakuwa kama ni mchanaji atakuwa ni mchanaji mahiri, kama anaimba atakuwa ni mwimbaji mahiri, kwa sababu yule jamaa ni kati ya watu hatari mnaowajua mimi, wana ubavu mkubwa sana wa kutunga chochote. Je, anaweza kuimba mapenzi, anaweza kuimba siasa, anaweza kuimba maisha ya mtaani ya mtu wa kawaida, kila kitu, tofauti na rapa mwingine ambao huyu unajua yeye anaimba ngoma za kujirusha tu.
Yeah.
Huyu yeye nyimbo zake ni mapenzi tu.
Oh yeah.
Jay is everywhere. So msanii wa sasa hivi kama kweli anataka kushaini kwenye hii game, hata sihangaike kumtafuta kuongea naye, atafute nyimbo za Jay, akae, afanye homework, asikilize uchanaji, uandishi, production na kila kitu.
Oh yeah.
Oh, yeah.
Yeah.
Mimi nafikiri mazungumzo yasiyo mengi sana, tumeongea muda mrefu.
Yeah.
Nafikiri tu kuna haja ya kuchapa.
Achape.
Sogi anachapia baba.
Huyu achape.
Nataka tutajie top 3 yako ya ngoma kali za muda wote za Professor Jay.
Da, ni kazi.
Naye. Ngoma tatu za muda wote.
Jina langu itakuwemo.
Jina langu.
Yes. Lakini Chemsha Bongo pia imo.
Chemsha Bongo.
Yeah. Nang'atuka.
Nang'atuka, nimeshaikosea jamii.
Yeah.
Tumekubana na umejitahidi sana kaka.
Yaani mimi yule mgeni kwa sababu kiukweli ana ngoma nyingi sana.
Ng'atuka ni wimbo sahihi kwenye hii top, sababu ni wimbo unaonesha namna gani ya kuchukua, ya
Uwajibikaji.
Yeah.
kuwajibika, ya
Yeah.
Yeah.
kubeba yale majukumu yako.
Yeah.
Majukumu kwamba hapa mimi nishakosea jamani.
Kwa hiyo mimi nasepa.
Kwenye mbio mzee mmenipa kura zenu niliziomba.
Si ndio?
Nimewazingua sasa jamani, najiweka pembeni.
Nasepa.
Tusikize top 3 ya Sogi.
Sogi.
Inachezwa na KG, ngoma ambazo amezichagua Bongo Dar es Salaam.
Lakini pia wanafunga light na mambo kama hayo, bila kuwasahau sound ambayo hii imepatikana kupitia Mafia Boxing Promotion. Ehe, si unajua tena mziki ni muhimu.
Ni muhimu.
Ni muhimu.
Ni muhimu.
Na Mafia Boxing Promotion wapo hapa kwa ajili ya kulifanikisha hilo.
Bana, safi. Nimemuona Feruz bwana amefika naye yuko ndani ya nyumba, lakini pia nimemuona Domo Kaya yuko hapa naye pia kwa ajili ya kuhakikisha safari hii ya kumpa maua yake bwana Living Legend Daddy wa Mitulinga Professor Jay. Hii ndio maana halisi ya upendo.
Yupo pia DJ Nico Track kama unavyomwona hapo.
Hey, baba.
Leo tuna marafiki wengi wamekuja kutoka